Usianze kufikiria kwa nini mume wangu hajaniingilia leo. Don't do that. Na kwenye jambo la pili utanielewa vizuri. Usianze kufikiria kwa nini mke wangu haniambia amenimisi, tuko mbalimbali, anagongwa na nani yule siku hizi. Kuna watu wanakuambia wewe umekaa na mpenzi wako mbalimbali mwaka, unadhani bado watu wamemwacha tu. Unaanza kufikiria mwaka mzima sijakutana na mwenzangu, watu wanapiga tu huko. You see? Kwa tendo la ndoa likikuendesha kwa namna moja ama nyingine, litakuharibu kisaikolojia, litaharibu namna ya wewe utakavyofikiria juu ya mwenzako. Na ndio maana nataka hapa uliendeshe na ulitawale, kwa maana litakusaidia namna unavyomfikiria mwenzako. Wangapi leo hii wanaweza wakafikiria mume wao anawasaliti pindi anapochelewa kurudi nyumbani? Yaani akili ya kwanza itakuwa yupo na wanawake zake. Unajisikiaje unapofikiria hivyo? Vibaya. Wangapi mwenzao asipopokea simu wanahisi anagongwa? Demu wangu apokee simu, watu wanamgonga au saizi. Demu wangu kaniaga anaenda kwa mama yake, kumbe anaenda kwa shangazi yake. Kwa nini usichukulie kwamba kweli kaenda kwa shangazi? Kwa nini usichukulie kwamba yuko mbali na simu? Kwa nini usichukulie kwamba apokee simu sasa hivi atakuwa anagongwa usiku apokee? Unapofikiri demu wako anakusaliti unajisikiaje? Vibaya. Kwa umeona tendo la ndoa likikutawala means litakuingilia katika kila namna ya utakachokifikiria, litataka liwe lenyewe tu kama fikra asi kwako, na litakujengea mabaya ndani yako na litakuharibu. Kwa kuanzia leo anza kubadili namna unavyolichukulia tendo, lichukulie kama sehemu ya mahusiano, sehemu ya maisha yenu, ambapo kuna mambo mengi pia ya kuyazingatia na ya kuyafanya na yanayotakiwa yafanywe vizuri. Liendeshe tendo la ndoa. Nina hamu, mume wangu yuko mbali, mke wangu yuko mbali, siwezi kusex na mtu mwingine, nitakutana na mke wangu. Liendeshe tendo la ndoa. Nimeenda kwa mke wangu, nimeenda kwa mume wangu, amenifanya, sijakojoa, sijafika kileleni, nisianze kujifikiria vibaya, nisianze kumfikiria mume wangu vibaya. Kuna mengi mazuri kayafanya, kashindwa tu kunifikisha kileleni. Mwanaume kashindwa kukufikisha kileleni, unaanza yaani mimi nakwambia ndoa yangu hata sielewi, yaani mwanaume dakika moja chali. Yaani unaanza kumtafasiri mumeo kwa tendo la ndoa. Unaanza kumuona hafai. Hapo mnakula nini nyumbani? Watoto wanaenda shule. Kila kitu anakifanya hapo nyumbani kwa usahihi kabisa. Tendo la ndoa la dakika 5 kisa wewe hujakojoa. Mwambie akuchezee chezee tu ukojoe, bwana nitie vidole, nishike hapa, nishike hapa nikojoe. Ya nini uanze kujipa ghasia? Mimi nisipo sex, yani nisipokojoa tumbo linauma, tumbo linauma. Waone madaktari, hiyo swali ya kawaida. Usipokojoa tumbo linakuuma, swali ya kawaida, unaumwa wewe.